Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Wale watakaopewa daraja ya upadre wajongee hapa. Shemasi Abeli Ndukila Nzobe.
Nipo.
Shemasi Kastoni Marimu Isengwa.
Nipo.
Shemasi Dicksoni Manimba Misamo.
Nipo.
Shemasi Frenki Tiganyirana Arimakusi.
Nipo.
Shemasi Deogratias Mwebea Josefu.
Nipo.
Shemasi Musa Karisoni Manyanga.
Nipo.
Shemasi Revocatus Mahenge.
Nipo.
Shemasi Yuvenali Mihayo.
Nipo.
Baada ya kuwaita sasa, wanaanza safari ya kuja hapa altareni. Wanakwaya, karibuni. Tuwashangilie, ni kipindi kizuri cha safari. Tusimame wote.
Wapewe daraja ya upadre.
Tuitikie sote tumshukuru Mungu.
Kumbe tayari hawa ni mapadre wateule. Inayofuata sasa ni homilia. Naomba mapadre wateule mketi katika viti vyenu na sote sasa tusikilize homilia.
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumeitikia hivi punde tumshukuru Mungu. Ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa wema na upendo wake anaendelea kutupatia wachungaji, watumishi, lakini Mtume Paulo anawaita hawa mawakili wa siri za Mungu. Kama watumishi na mawakili wa siri za Mungu, katika somo la kwanza tumesikia Mwenyezi Mungu akimhakikishia Yeremia kuwa nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Utumishi huo ni utume wa Mungu ambao Yeremia kama binadamu aliuona kama mpya, wakati kwa upande wa Mungu ulikuwa tayari umekamilika. Utume wa Mungu ni mpango wake ambao hauanzi wala haufungwi na uelewa finyu wa binadamu, kama jinsi ambavyo binadamu ana ukomo katika kuzielewa siri za Mungu. Anatuambia Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 4 mstari wa kwanza. Hata hivyo, kwa wema wake Mungu huyo huyo amependa kuufunua na kuushirikisha kwa wanadamu dhaifu mpango wake, na anafanya hivyo hatua kwa hatua, akiwafanya wanadamu wale aliowateua wawe mawakili wake. Na anasema Mtume Paulo kwa Korinto sura hiyo ya 4 kwamba kama mawakili watakaopimwa katika uaminifu wao. Kwa vile mpango ni wa Mungu, daima umekuwa na mahangaiko kwa mwanadamu, na hasa katika nyakati za kupokea mpango wa Mungu katika hali duni ya kibinadamu. Tumemsikia Yeremia analalamika akitaja udogo wake, anasema mimi ni mtoto. Lakini vile vile ukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 mstari wa 5, Isaya vile vile katika kupokea mpango wa Mungu anauona ukiingia katika midomo yake michafu na hivyo kujiona hastahili. Na hata katika Agano Jipya Mtume Petro pia anaonja kutokustahili kwake mbele ya utume wa Yesu Kristo, tena siku ya Alhamisi Kuu, na hata kujaribu kuzuia utume huo usiendelee na wala usitendeke, akimwambia Kristo, wewe hutaniosha mimi miguu kamwe. Lakini katika mahangaiko hayo yote bado Mungu kwa ukarimu na wema wake anamuimarisha binadamu ambaye yeye mwenyewe amemtaua kwa mapenzi yake, na kwa hali hiyo ndio maana anamwezesha kupokea utume huo na anamhakikishia kwamba amemwandaa hata kabla ya kuzaliwa. Katika hali hiyo utume wa Mungu unajifunua kama amri ya Mungu. Tumesikia anamwambia Yeremia, utakwenda Utakwenda si ombi, ni amri, pamoja na Yeremia kuonyesha kwamba yeye ni mtoto na anakwenda kwa kila mtu ambaye Mungu pekee atamtuma kwake. Na tena anamwambia utasema, hamuombi kusema, bali utasema kila neno nitakalokuamuru. Yeremia sura kwanza mstari wa 7. Mungu anaweza kutuma na kuamuru kwa sababu ana uhakika kwamba mtendaji ni yeye mwenyewe Mungu. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe. Na tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Kumbe mtumwa wa Mungu hata yale anayopaswa kuyasema aelewe na kukumbuka kwamba si ya kwake, yametiwa kinywani mwake na Mwenyezi Mungu. Wapendwa sana ndugu zangu mashemasi, na pia ndugu zangu wote taifa la Mungu mliopo hapa, katika somo hili letu la kwanza kutoka Nabii Yeremia tunalo la kujifunza. Kwanza ni uhakika wa wema, upendo na msaada wa Mungu katika kumshirikisha kila binadamu mpango wake wa ukombozi, ambao leo kwa namna ya pekee tunauonja kupitia kwenu ndugu zangu mashemasi. Wakati hayo Mungu anayaweka bayana kwa upande wetu, tunahitaji na kulazimika kujenga mahusiano na Mungu, mahusiano dumu yanayodumu na ambayo ni endelevu, ili kugundua na kufaidika na mpango wake wa upendo. Uhusiano huo unajengwa katika unyenyekevu na utii, hali ambayo ninyi ndugu zangu mashemasi kwa miaka kadhaa si tu mmeutafuta unyenyekevu ambao ni wenu na utii ambao ni wenu, hata kupitia hali ya kuingizwa katika unyenyekevu ambao sasa ni wa kufundishwa, na anayetufundisha ni Yesu mwenyewe. Kwa miaka yote mmejaribu kuonja na kuishi utii wa Kristo, na kama mlivyoambiwa jana, ndani ya majaribio mbalimbali. Ni unyenyekevu huo ndio unaomfunulia Yeremia hali yake halisi, hata akasema mimi ni mtoto mbele ya Mungu. Hali kadhalika nanyi jifunueni mbele ya Mwenyezi Mungu, mshirikisheni woga na vipaji vyenu, karama na vilema vyenu, viwekeni wazi mbele ya Mwenyezi Mungu. Jibu la hayo yote anayo Mungu na atawaeleza. Na katika unyenyekevu wenu mpango wa Mungu unajifunua kwa ufasaha zaidi, na hata kutuonyesha jinsi Mungu anavyotambua unyonge huo, karama hizo, fadhili hizo, hata kabla hatujazaliwa. Katika mpango wake Mungu ni kupitia unyonge pengine huo, udhaifu wetu ambao haukinzani na mpango wake, tunaingia sisi kuwa vyombo vya ukombozi. Kwanza ukombozi wetu wenyewe, na ndio maana ninyi kama mapadri uishini upadri kama chombo chenu cha ukombozi ninyi wenyewe. Na kumbe kama kuna kuogopa yoyote yanayoweza kukinzana na mpango wa ukombozi wa Mungu, yaanze na ninyi. Uogope kutokuwa sehemu ya mpango wa ukombozi wa Mungu. Na la pili, mwagawie ndugu zenu mpango huo wa ukombozi ambao ninyi mnaufurahia, mnaupenda, na hata leo kujitoa sadaka hii kubwa. Mwanze na ninyi, mkielewa kwamba pasipo unyenyekevu hata zawadi hii ya sakramenti ya upadri na karama zingine zote, ndugu zangu, zinajifunua katika papara na kukurupuka.
Papara na ukurupukaji inakuwa ni sababu kubwa ya ninyi na hata sisi taifa la Mungu kuingilia mpango wa Mungu. Ukawa padri, ukatenda yaliyo yako, lakini bado ukang'ang'ania huu ndio upadri. Ukawa muumini Mkristo uliyebatizwa na ukatenda yaliyo kinyume na ubatizo wako, na bado ukaendelea kujitangaza mimi ni Mkristo. Papara hii inapokutana na madaraka kama ambayo mtapokea muda si mrefu, ambayo tunashirikishwa tu na Mungu mwenyewe, daima tunayaharibu. Kwani mwisho ya yote ni kudhani tuna uwezo wa kuhodhi madaraka yote. Hata hivyo, hata yale yaliyo ya Mungu, na matokeo yake tunakwenda bila kulingana na mpango wake. Ni kweli kwamba kwa daraja takatifu mnapokea madaraka yote na mtatajiwa, hata ya kuweza kusamehe dhambi mnakabidhiwa, lakini yatumike tu kulingana na mazingira ambayo yanadai madaraka hayo. Kinyume chake, kutumia madaraka ya upadri nje na mpango wa Mungu, tunaweza kumpoteza hata Mungu mwenyewe, ambaye daima yanatuhakikishia kwamba tazama, mimi niko pamoja, na hivi kudhani tutajiokoa kwa nguvu zetu. Hii ni kukosekana kwa unyenyekevu, na matokeo yake ishara mtaziona, sio tu ninyi kama mapadri, lakini yeyote ambaye amepewa madaraka ya Mungu kuhudumia watu wake. Uwepo wa kiburi na kusababisha wengine kukata tamaa si mpango wa Mungu. Kukataa utume ambao tumetumwa kuutenda wazi na kupanga utume wako mwenyewe baada ya kupokea madaraka si mpango wa Mungu. Kutenda utume ambao hautoki kwa Mungu una matokeo hasi. Kwanza utagundua unajikweza mwenyewe badala ya kufurahi kuona Mungu anatukuzwa, Mungu anakomboa. Utadhani yote unayaweza na kuwezesha wewe kama padri na yote yule ambaye aliye na madaraka, hata madaraka ya mwanzo kabisa ndani ya familia. Pasipo na unyenyekevu huharibika, na uharibifu daima mwisho wake huleta uharibifu ambao bado utatetewa kwa nguvu kubwa kwamba ni mpango wa ukombozi. Ndugu zangu mashemasi na ndugu zangu taifa la Mungu, katika somo la Injili tunaonja jinsi unyenyekevu unavyojifunua hata kwa Kristo mwenyewe na kumfanya atekeleze utume wa Baba yake katika mazingira mengine ambayo magumu na tatanishi. Tumesikia Yesu anayezunguka katika miji na vijiji akitenda. Mizunguko hiyo ilikuwa na kila sababu ya kuwekewa visingizio, na hasa katika kipindi chetu, hata katika upadri. Sasa kweli ukaamua kuweka vipingamizi kwa lengo pengine hata la kuifupisha safari, na wengine wanaifupisha. Napewa leo padri na kesho tunapokea barua ya Baba Mtakatifu akikuruhusu utoke katika upadri. Si safari ya Yesu. Yesu alifanya safari hiyo kwa ugumu, kwa miguu, hali ambayo inaleta uchovu, na alichoka kweli kama binadamu. Yohana anatueleza kwamba basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani pale ambapo alikutana na mwanamke Msamaria ya chakula. Neno kuchoka. Lakini Uchovu wake ulileta ukombozi, ukamuunganisha Myahudi na Msamaria, ukatangaza ujio wa ufalme wa Mungu ambao si tena umefungwa kwa mlima huu wala ule, ila bali katika haki na kweli. Kubalini kuchoka, kuchoka kwa ajili ya utume. Hakuna siri yoyote isipokuwa unyenyekevu wenye upendo. Hali ya uchovu ni ya kawaida kwetu sisi, ndugu zangu mashemasi, kama binadamu, hasa uchovu unaoletwa na utume, na hasa utume mnaoingia wa upadre. Lakini tukijifunza kwa unyenyekevu wa Yesu, tunaweza kuendelea nao mbele zaidi na zaidi, na mara nyingi tukashinda kama tukijifunza katika unyenyekevu wa Yesu. Kanisa linawapokea, linaamini mmekwisha mwelewa Yesu na kujifunza kwake. Mmeelewa ndiye anayewatuma na kuwakabidhi nguvu hizo za kushinda au kuvumilia uchovu. Kwanza kabisa, mwende mbele ili kulitangaza neno la Mungu, kuhudumia utume mliokabidhiwa. Ndiyo iwe sababu ya kuchoka kwenu. Umechoka kwa sababu umekwenda vigangoni, umesimamia mafundisho ya dini shuleni, umefundisha wanaotaka kuingia katika Ukristo, umefundisha wanaoishi tayari sakramenti, wadumu katika sakramenti hizo, umetembelea familia ikiwezekana nyingi iwezekanavyo, kufahamu wanavyoishi pamoja na kuchoka. Yesu anaendelea mbele kwa sababu alipaswa kuhubiri habari njema, kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Ndio utume wetu. Tukawe faraja kwa watu. Tuchoke sisi, tusiwachoshe watu. Katika uchovu wetu watu walisikie neno la Mungu kama habari njema, wasikie faraja na hata wasikie kupozwa magonjwa yao, na hata katika udhaifu wao tuingie. Ndio maana mnapewa madaraka haya, ndugu zangu, ingieni kote, lakini kwa lengo la kuleta habari njema. Cha pili kinachomsukuma Yesu ni huruma. Tunasikia anawahurumia makutano ambao pia wamechoka na yeye amechoka, lakini tofauti yake na wao, hawa wamechoka na kusambaa, na tena wanaonekana wazi ni kondoo wasio na mchungaji. Mtachoka kama waumini wenu na pengine kuzidi waumini wenu. Katika nyakati hizo, sukumweni na huruma, wahurumieni. Mlioyabeba ninyi hawana, na wanahitaji kutoka kwenu. Kumbe jifanyeni watumishi wa uchovu, tawanyikeni ninyi ili kukusanya hawa waliotawanyika. Lakini ni pale mtakapotawanyika tu kama wachungaji. Mara nyingine tunatawanyika, lakini si kama wachungaji, si kama wachungaji. Epukeni. Parokia ina mpango pengine wa kujiboresha kiuchumi, mnaanza pamoja, lakini baadaye mavuno yanapoanza kutokea unatawanyika, na unatawanyika nayo fedha za parokia, mali za parokia, na hata vitu vidogo vidogo. Huondoki kama mchungaji, kwa sababu katika kutenda hilo tumeshuhudia hawa waliochoka kuliko sisi, hawa makutano wa Yesu wanatawanyika kwa sababu hawana wachungaji. Ninyi mkalichunge kundi kwa huruma.
Iweni na huruma mpaka kundi lililotawanyika liwaonee huruma. Pale kisimani wanafunzi wake wanakuja wanamuuliza, Bwana, tukupe chakula. Wanamhurumia. Wahudumieni watu kwa huruma ili wawahurumie. Makutano hao ambao ni kama hawana mwenyewe, kwa Yesu ni mavuno. Ndugu zangu mashemasi, katika utume wetu wa kipadri tunamfuata Kristo ambaye alimuona kila mtu na kila hali kuwa ni fursa ya utume. Kila mtu awe sababu ya sisi kuitikia wito wetu, kila mtu bila kujibakiza, na si fursa ya kujinufaisha, bali kuongeza mavuno katika shamba la Bwana. Kila hali iwe sababu ya sala zenu na utendaji wenu, hata kama kwa wakati huo unaonja hakuna mrejesho wa gharama unazotumia. Utakwenda katika vigango, kwa napewa taarifa katika ziara, padri amesafiri nadhani kwa kama 30,000 60, akasali misa Kigangoni. Alafu akamwambia sadaka ya misa ya leo ni shilingi 1900. Yanatokea, wala sio hadithi, katika eneo la jimbo letu. Si fedha. Waangalie waliotoa fedha hizo, wana thamani kubwa kuliko hata safari uliyofanya. Umewapata si kwa nguvu zako, kwani wao si wetu. Umekwenda kukusanya mavuno ya Bwana. Utumishi wenu uwe bila kujibakiza, na ndio nafasi yenu ya kumwomba Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Muombeni. Mnakuwa mapadri, msiwe vyombo sasa vya kuzuia watu kuingia katika upadre. Tumieni jitihada zote kuhakikisha wale wanaoitwa kwenda kufanya kazi ya uvunaji waende. Itawezekana kupitia nini? Tatizo hili la Bwana likaongezeka kama hamtapigania kwanza kuomba, lakini kubali kuwaelekeza kwenda kwenye mavuno. Tukitaka kutengeneza mavuno yetu, hatutamwongezea Bwana watendakazi. Lakini tukijiona sisi ni watendakazi wa Bwana na ukubwa wa kazi ulio mbele yetu, piganieni kuongeza kundi la watumishi. Katika kuyashughulikia hayo mavuno ya Bwana, Mtume Paulo anatuelekeza na kutuambia kwamba tunao wajibu wa kubaki watumishi daima, tena watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Ukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Watumishi na mawakili wa siri za Mungu. Utumishi au uwakili wetu unatofautiana kabisa na ule watumishi na mawakili wengine. Mtakutana huko na hata na mawakili wasomi, na hata katika jimbo sasa tunaanza kutengeneza. Nataka baadhi ya mapadri msome sheria, na wengine wameondoka kwenda kusoma sheria za kiraia, wawe mawakili wasomi. Lakini hatuwahitaji sana hao kama mawakili wa Kristo. Tunataka kuwafanya katika wakili wao huo wawe mawakili wa Kristo, wajue kutofautisha kabisa ule wakili waliosomea na huu ambao ninyi sasa mnaupata. Sisi ni watumishi wa Kristo. Kama watumishi hatupaswi kufungwa na hali yoyote ile ambayo haikumfunga Kristo. Haikumfunga Kristo. Ndiyo maana ndugu zangu, ninyi mmefanya na mtafanya viapo vyenu kwa maisha yenu, si kwa mkataba. Maisha yenu mpaka mwisho. Katika utumishi wenu kumbukeni, hakuna kuchagua mazingira wala hadhi.
Na mara nyingi hakuna uchaguzi hata wa maneno, mara nyingine kuleta faraja pale ambapo kuna uharibifu, pale ambapo unapaswa kukemea. Kama faraja inakuja ije kwa sababu umekemea hali nyonge inayoingiza watu katika unyonge, hali haribifu ambayo inaharibu mavuno ya Mungu, ili wale utakaowasaidia wawe wavunaji wenza, iwe ni katika siasa, iwe ni katika kazi za kiserikali, wawe wavunaji wenza, kwani wao pia wana wajibu wa kumpelekea Mungu mavuno mema. Raia wema ni mavuno ya Mungu, na raia waliorekebishwa vile vile na mfumo ni mavuno ya Mungu vile vile. Awapate wakiwa hai katika hali zao, ninyi mkiwafikisha hai kiroho, lakini na wenzenu muwasaidie wapambane, wafikishe kwa Mungu hai kimwili. Na ndipo kanisa linapofundisha uhai wa binadamu ni zawadi inayopaswa kutunzwa katika haki yake tangu inapotwaliwa kwa njia ya asili na mpaka uhai huo unapokwisha kwa njia ya asili. Ndio maana nafurahi kwamba hata nadhani serikali yetu inapinga, pamoja na kwamba tunayo bado sheria, lakini ninavyosikia ni kama hatuitumii sheria ya kunyonga watu mpaka kufa, hata kama wengine wanahukumiwa. Kulinda uhai. Nyie mkapiganie kwanza uhai wa kiroho, lakini mwelewe roho iliyo hai na yenye nguvu iko katika mwili. Piganieni vile vile maendeleo ya binadamu kimwili. Na hii mnaingia katika jimbo la Geita, ndio dira yetu. Tunasema sisi tunataka kumkomboa binadamu mzima, mwili na roho. Hii ndio dira ya kanisa la Geita. Mtume Paulo anatuambia kipimo chetu katika kuyatekeleza hayo iwe ni uaminifu. Na tena tutambue kuwa kipimo hiki hatunacho sisi. Wamekabidhiwa wale ambao tunawatumikia, wale ambao sisi ni mawakili wao, wenye kesi zao, sisi tukiwa mawakili. Ndio kondoo hao wasio na mchungaji, mavuno ya Bwana ambayo hayana wavunaji, ndio waliobeba hukumu na kipimo cha hukumu yetu. Hawa Paulo anasema hata kama hatutawasikiliza kwa sababu ya mamlaka au kiburi ambacho tumebeba, tena ambacho kinabeba siri za Mungu ambayo tumekabidhiwa juu yao, hata kama utakuwa askofu au padre wa kawaida au msimamizi wa parokia, paroko, Paulo anatuambia wana uwezo wa kufikisha malalamiko yao kwa Kristo mwenyewe, ambaye ana uwezo wa kufunua hata zile siri zilizostirika katika mioyo yetu. Kumbe kasome Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5. Wana uwezo huo. Ogopeni mavuno yenu, yaheshimuni kwa sababu ni ya Bwana. Kumbe ndugu zangu mashemasi na taifa zima la Mungu, tunapowaombea hawa mawakili sasa wa siri za Mungu, tuwaombee vile vile wajitahidi kuwa mfano kwetu, na wanapojitahidi kuwa mfano tuwaige, tupokee sifa fulani za maparoko wetu. Msimchukie paroko, padri, kwa sababu ya kuwa mwema sana, kwa sababu ya kusisitiza haki. Na hata mara nyingine tukamjengea mizengwe kwa paroko, kama ni paroko msaidizi, au hata kumleta kwa paroko, kwa askofu. Ni kweli tuna uwezo na pengine hata wa kuharibu mapadri walio wema, lakini si lengo la Kristo kutupatia mapadri. Tushirikiane nao katika mahangaiko yao, kuwatia moyo, tuwe faraja kwao kwa upendo usio na hila, tukielewa kwamba safari hii ya ukombozi ni kwa ajili yao na kwa ajili yetu kama taifa la Mungu. Na kumbe kuna hatari kwa padri ambaye haoni ukombozi akalikokota kundi katika maangamizi. Na itakuwa ole kama upotovu huo tumeusababisha sisi ambao tunahitaji mtumishi, tunahitaji wa kutukusanya, tunahitaji wa kutuingiza ghalani kwa Bwana, na ndio uzima wa milele. Tunawatakia utumishi mwema. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu kwa ufafanuzi wa neno la Mungu kwa siku hii ya upadirisho wa hawa ndugu zetu. Ni homilia iliyojaa kila hekima. Inawezekana nyie hapa hamkuisikiliza, nyie mnawazawaza upadirisho tu. Kwa hiyo ameandika kwenye karatasi, ombeni soft copy au hard copy, mtakapokuwa mmetulia mpitie, iko vizuri sana. Naomba tumshukuru tena Baba Askofu. Baada ya homilia hiyo kadiri ya maandiko matakatifu, sasa Baba Askofu atawaasa hawa kupitia homilia maalum inayohusu hasa hasa kazi watakazokuja kuzifanya. Wao ni wahudumu wa Kristo ambaye ni kuhani, nabii pamoja na mfalme. Tusikilize.
Ndugu zangu wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu wameitwa sasa kupewa daraja ya upadri. Fikirini kwa makini ukuu wa huduma hiyo wanayopewa katika kanisa. Nanyi mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini ijapo hivyo, kuhani mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote, ili kwa njia yao na ya mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Hatimaye waliwekwa mapadri wawe washirika wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu zetu hawa, baada ya kufikiri sana, wanawekwa sasa katika daraja ya upadri ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji. Na hivyo kwa kazi hiyo wasaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na kuadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nanyi wanangu wapendwa sana, mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadri, mnaitwa tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawieni wote lile neno la Mungu ambalo nanyi mlilipokea kwa furaha. Kwa kuitafakari sheria ya Bwana, angalieni msadiki, Mpate kile mnachokisoma na kufundisha kile mnachokisadiki na kufuasa kile mnachokifundisha. Kwa njia hii mafundisho yenu yawe lishe kwa watu wa Mungu na manukato ya maisha yenu yawe furaha ya wamwaminio Kristo, ili kwa neno na kwa mfano wapate kuijenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Fanyeni pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya kiroho itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo, ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwako itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo eleweni vizuri mnachokitenda na igeni mnachokitimiza. Madhali mnaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidini kuvitiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa ubatizo mtaliongezea taifa la Mungu watu wapya. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Na kwa mafuta matakatifu mtawafariji wagonjwa. Mnapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku, mtamtolea Mungu sala za sifa na shukurani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbukeni kwamba mlitwaliwa katika wanadamu, mkawekwa kwa ajili ya wanadamu, lakini ni katika mambo ya Mungu. Hivyo timizeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, mkiyatafuta si mambo yenu wenyewe, bali ya Yesu Kristo. Hatimaye, wanangu wapendwa sana, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo, kichwa na kuhani, kitenda hilo chini ya askofu na katika ushirika naye. Jibidisheni kuwakusanya waamini katika familia moja, ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana mkazieni daima macho yenu Yesu, hasa katika nyakati ngumu. Kazieni macho Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kuwatafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Baada ya homilia hiyo, sasa wateule watasimama. Simameni. Na hivi basi, Baba Askofu watatoa ahadi zao mbele ya Mhashamu Baba Askofu na sisi. Na katika ahadi hizo, jambo la kwanza ni utayari wao kushirikiana na askofu katika. Kwa hiyo wataitikia mara tano, alafu mwisho watasema kwa msaada wa Mungu wanataka.
Wanangu wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya mapadri, yawapasa kudhihirisha mbele ya watu nia yenu Ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadri kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana mkiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kuadhimisha fumbo la Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka.
Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka.
Mrudie, ni kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka. Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka. Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi wame
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Atafuata Padri mteule Shemasi Caston Mwalimu Isengwa.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Atafuata Padri mteule Shemasi Dickson Manimba Misamo. Anafuata Dickson Manimba Misamo.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Anafuata Padri mteule Shemasi Frank Liganyira na Almacus.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Anafuata Padri mteule Shemasi Musa Carlson Manyanga.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Anafuata Padri mteule Shemasi Revocatus Mahenge.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Anamalizia Padri mteule Shemasi Venari Mihayo.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Baada ya kuahidi utii.
Ndugu zangu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi awajalie wingi wa mapaji ya mbinguni hawa watumishi wake walioteuliwa kwa kazi ya upadre.
Takatifu.
Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.